Akili, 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 akili.
Siku moja asubuhi, mimi na rafiki zangu tulikuwa tunaruka na kujinyosha. Tulitaka miili yetu iwe imara. Little Lion alikuwa ananyosha miguu yake kwenda mbali. Wow! Happy Hippo aliruka juu angani. Wow! Bush Baby alijizungusha haraka. Wow! Happy Hippo alipata wazo. Turuke sarakasi na tukae kichwa chini miguu juu. Mimi sikupenda wazo lake. Turuke sarakasi? Nilijua siwezi kufanya hivyo. Little Lion, Bush Baby na Happy Hippo wote walipiga sarakasi. Walikuwa wanafurahi sana. Lakini mimi nilikuwa naogopa. Zamu yangu ilifika, lakini nilikuwa naogopa sana. Kwa hiyo nikawaambia waendelee tu. Little Lion aliniuliza kama nilitaka kujaribu tena. Nilienda mpaka mbele ya mstari, nikaruka, lakini nilianguka. Nilijisikia vibaya sana, nikaondoka na kimbia. Happy Hippo alikuja kunifuata. Nikamwambia, Happy Hippo, nilikuwa na huzuni kwa sababu sikuweza kupiga sarakasi. Ni mchezo mgumu sana. Happy Hippo aliniambia kila mtu anajua kufanya vitu tofauti. Alisema yeye anaweza kupiga sarakasi, lakini hawezi kuongea na rafiki wapya. Lakini mimi naweza. Aliniambia siri ni kujaribu tu. Kabla ya kufanya kitu chochote, jinong'oneze.
I can do it.
Ninaweza, ninaweza, ninaweza.
I can do it. I can do it.
Mara tatu. Hata kama huwezi, unachotakiwa kufanya ni kujaribu tu. Tulirudi tena kwa wenzetu. Bado walikuwa wanapiga sarakasi. Zamu yangu ikafika tena. Bado nilikuwa naogopa.
Take a deep breath. I can do it. I can do it. I can do it.
Ninaweza, ninaweza, ninaweza. Marafiki zangu wote walikuja kuniangalia kama nimeumia. Mchezo unafurahisha. Wote walisema, umeweza, hongera sana. Walijivunia mimi na mimi nilijivunia pia. Nilijiamini na nilifurahia sana mchezo. Siku nyingine, ukiona huwezi kufanya kitu, kumbuka kwamba unatakiwa kujaribu tu. Sema mara tatu. Ninaweza, ninaweza, ninaweza.
Naweza. Siku moja, Little Lion na Happy Hippo walikuwa wanatafuta upinde wa mvua. Kipepeo aliwaambia, ukiwa juu ya upinde wa mvua, vitu vingi utagundua. Kujua inabidi kwenda, alijibu Little Lion. Little Lion alikimbia haraka na alipanda upinde wa mvua. Alijitahidi kupanda lakini aliteleza. Happy Hippo alipanda juu ya mti na kusema, panda juu yangu Little Lion. Little Lion alifanya hivyo, lakini hawakufikia upinde wa mvua. Tunaweza, tunaweza, Happy Hippo alisema. Ni juu sana na kunateleza, ila kufika tutaweza, alisema Little Lion. Walitengeneza mabawa kwa kutumia majani na vijiti. Walijibandika mabawa na kujaribu kupaa kama ndege, lakini hawakuweza. Tunaweza, tunaweza, bado alisema. Walichukua kamba ndefu na kufunga upinde wa mvua kwa msaada wa kipepeo. Waliupanda upinde kwa kutumia kamba na walienda juu, juu, juu zaidi. Japo walichoka, hawakuacha mpaka wakafika kileleni. Katika kilele cha upinde wa mvua waliona mazingira mazuri.
Jua, mawingu na anga waliwapongeza kwa kujaribu bila kuacha mpaka wamefika kwenye kilele cha upinde wa mvua. Kipepeo akasema, sasa mnajua kuwa mnaweza kupanda upinde wa mvua. Huku wakiteleza kuelekea chini, walipiga makofi na kusema, tunaweza, tunaweza. Mwisho.
Unaweza kuruka kwa mguu mmoja? Little Lion anaweza.
Hapa di, hapa du.
Roar! Anarukaruka kwa mguu mmoja tu na haanguki. Najaribu kuruka kama Little Lion, nasimama kwa mguu mmoja, naruka na kuanguka chini. Siwezi kuruka kama wewe Little Lion. Lakini Little Lion ananiambia,
Jaribu tena.
hivyo najaribu tena. Nasimama kwa mguu mmoja na kuanguka tena. Siwezi kuruka kwa mguu mmoja.
Kujaribu kitu kipya labda ni ngumu sana, lakini jaribu tena na tena, wewe utaweza.
Kwa hiyo najaribu tena. Nasimama kwa mguu mmoja na kuanguka. Lakini sikati tamaa. Nasimama na kujaribu tena. Najaribu tena na tena na nimeweza kuruka kwa mguu mmoja. Halafu Happy Hippo anafika. Namuonyesha anavyoweza kuruka na anataka na yeye ajaribu. Anasimama kwa mguu mmoja na kuanguka. Lakini najua afanye nini ili aweze.
Kujaribu kitu kipya labda ni ngumu sana, lakini jaribu tena na tena, wewe utaweza.
Happy Hippo anajaribu tena na anaanguka tena. Lakini hakati tamaa kwa sababu anajua akiendelea kujaribu tena na tena ataweza.
Kujaribu kitu kipya labda ni ngumu sana, lakini jaribu tena na tena, wewe utaweza.
Sasa ni zamu yenu rafiki zangu. Rukeni na sisi kwa mguu mmoja. Kujaribu kitu kipya ni ngumu, lakini jaribu tena na tena na utaweza. Kama mimi. Akili!
Jinsi ya kupakua apps za Ubongo kutoka Play Store. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa una ruhusa ya kutumia simu hiyo na umewasha data. Unatakiwa kuwa na akaunti ya Google. Kama bado huna, omba ushauri kutoka kwa rafiki au fundi wa simu wa kuaminika. Kwenye simu yako, bonyeza Google Play Store. Andika jina la app unayotaka kupakua kwenye search bar. Chagua app unayotaka. Neno Ubongo linaonekana kwenye majina ya apps zetu. Bofya kwenye install kisha subiri. Ikimaliza, bofya open au fungua. Umemaliza. Kama umefurahia app yetu, basi usisahau kutupa nyota 5. Na kama hukufurahia, basi tujuze kwa nini kwa kututumia maoni yako.